Pampu ili au kisima cha maji wanapaita kwa Mgoloka. Hapa ndo maji yanapatikana na anasambazwa Tutuo nzima. Tuko live hapa, tumekuja kuchukua changamoto zinazosababisha maji kupanda bei kila siku hapa kijiji cha Tutuo. Tuko na mmoja wa wauza maji Tutuo hapa. Bwana, habari za saizi?
Nzuri nzuri, uko poa? Mimi bwana naitwa Laurent Charles John. Mchota maji wa hapa kwa Mgoloka. Mimi changamoto ya hapa kisimani inachosababisha maji yapande bei, maji kisimani hamna, kulingana na hali ya hewa ambayo imepitia hapa ya mvua, maji humu kisimani hamna.
Changamoto ya kwanza umesema kwamba kisima kimekauka maji. Changamoto ya pili ni nini ambayo mnapitia hapa?
Changamoto ya pili hapa nayoiona mimi kulingana na mazingira, foleni huwa ni kubwa sana hapa. Unaona kama hapa mimi nimekuja toka saa 5, umeona, ndo natoka tipo ya pili, umeona. Kwa hiyo unavyoona hapa tunapoelekea maji yatapanda zaidi hapo, kulingana na hali ya hewa yenyewe inavyoonyesha hapa, umeona maji hamna kisimani, foleni kubwa, mtu unakuja hapo unashinda hapa, muda mwingine unashindia tipu mbili. Kwa hiyo ndio sababu kuu inayosababisha ifanyeje maji yapande bei. Hali ya hewa sio nzuri, maji hamna, na hichi ndio kisima tegemezi kinachotoa maji mazuri na salama hapa kwa Mgoloka.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Joseph Abduli, ni mkazi wa kijiji cha Muungano hapa Tutuo. Ndio. Na ni msimamizi wa kisima cha Mgoloka. Kwa hiyo hivyo maoni yetu sisi wananchi wa kijiji cha Muungano kwamba tunaiomba serikali ili ijaribu kutuangalia kwa jicho la pili kwa kisima ambacho kimeandaliwa pale kwenye shule ya msingi Muungano, kwani kisima hiki ni kimoja, hakiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi wote. Kweli kinajitahidi, pia serikali imewekeza miradi mingi, lakini tunaiomba serikali ya kijiji cha Muungano na halmashauri pia ikimalizia kile kisima ili kupunguza changamoto za kina mama.
Mpenzi mtazamaji wa Tutuo TV, kama ulivyosikia changamoto wanazozikabili wanazopitia wauza maji, hizo ndo changamoto. Kama hapa huyu muuza maji mmoja ameelezea kwamba changamoto anazopitia katika kisima hiki cha Mgoloka.